Dr. Alan Kijazi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Grace Magembe, wapendwa sana makatibu tawala wetu mlioko hapa, waheshimiwa mamea, wakurugenzi, watendaji wa ofisi, waandishi wa habari, habari za mchana. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mungu nimeweza kufanikiwa kufika katika tukio hili muhimu, tukio ambalo tulilitarajia lifanyike mapema, lakini tumejikuta tumechelewa kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Lakini pia nishukuru sana, mahudhurio ni mazuri kwa sababu wale wote walioalikwa kuja kushiriki na kwa umuhimu wa tukio lenyewe wamefika. Nishukuru wasemaji waliotangulia, wenye viti wangu wa halmashauri, wa kamati za kudumu za Bunge pamoja na katibu mkuu na naibu katibu mkuu kwa maneno yenu ya utangulizi. Hakika mmegusa maeneo ambayo ni nyeti, na mimi wenye viti niseme tu kwamba tumepokea maelekezo yenu, tumepokea concern yenu, na bahati nzuri naibu waziri amesema akimaliza anaanza kufuatilia madeni aanzie Chalinze, yaani kiwe kituo cha kwanza alipe Chalinze alafu ndo afuate, manake wote wamesikia kwamba anadaiwa. Sasa ukianzia kwingine na kwako hujalipa, watasema hata kwake pako hivyo hivyo. Napenda pia kutumia fursa hii kushukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI, makatibu wakuu mlioko hapa, katibu tawala, mamea na wenye viti kwa namna ambayo mmejitokeza katika tukio hili muhimu la leo tunapokwenda kushuhudia uwekaji wa. Ni tukio muhimu, ni tukio ambalo sisi kama wizara tunajivunia kwa sababu tunatarajia matunda mazuri au matokeo mazuri yatatokana na pesa hizi. Kutokana na mahitaji makubwa ya sekta ya ardhi, serikali kuanzia mwaka 2018-19 hadi 2020, 21, 22 imetoa takriban sasa bilioni 56.2 kwa ajili ya utekelezaji wa programu ya kupanga, kupima na kumilikisha. Na hii yote imetoka katika halmashauri zetu ambazo zinakwenda kupokea, zilizopokea na zile zinazopokea. Mpaka sasa tunazo 79, kwa maana ya kwamba zile ambazo tayari zimepokea. Tulikuwa na zile 24 za mwanzo, alafu tukawa na 55 na leo tunazo zingine. Kwa hiyo tunakwenda mpaka kwenye 82. Manake tumepiga hatua kati ya halmashauri zetu 183 na 84, nadhani tutakuwa tumepiga hatua kiasi. Na wenzetu wa TAMISEMI wakitunga mkono katika swala zima la kutenga mafungu, nadhani tutajikuta tumesogea kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu washiriki wa hafla hii, niseme tu awamu ya kwanza ambayo tulifikia halmashauri 24 mwaka 2019 iliwezesha zoezi la kupanga, kupima na kumilikisha viwanja 41,733. Lakini katika fedha hizo zilizorejeshwa ni bilioni 4 na milioni 500. Fedha ambazo hazijarejeshwa ni bilioni 1 na milioni 700 kati ya zile halmashauri 24 zilizoanza. Na hii nitoe tu salamu kwa naibu katibu mkuu ambaye amekuja hapa, mtusaidie sana katika hizi halmashauri. Lengo la serikali ni jema, lakini ile seriousness ni kama haipo. Wanapopata wanafikiri pengine ni sadaka imetolewa. Na mimi nimshukuru mwenyekiti, wenye viti wote wamekemea hilo. Tukiweza kushikamana na kusaidiana katika zoezi hili, tutapunguza sana changamoto za ardhi hasa katika maeneo ambayo hayajapangwa, hayajapimwa na kumilikishwa. Achilia mbali zoezi la mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yetu, lakini kwa mijini au katika miji inayokuwa kwa kasi, tukiweza kutekeleza programu hii vizuri, tutajikuta tumefanya kazi moja nzuri sana kwa kama taifa. Lakini pia awamu ya pili imeshirikisha hizo halmashauri zilizotajwa 25 vikiwemo na vyuo vya ardhi Morogoro na Tabora pamoja na chuo kikuu cha ardhi na ofisi yetu moja ya mkoa wa Iringa. Katika zoezi hilo, jumla pesa zilizotoka katika zile bilioni 50 tulizokuwa nazo zimetoka bilioni 42 na milioni 300. Na hizi zimekwenda katika hizo halmashauri, zimeenda kwenye mikoa 23. Lakini cha kusikitisha katika hili, Naomba tu niseme kuna halmashauri mpaka leo pesa wamepewa toka Disemba 2021, wamepanga viwanja, walikuwa na malengo. Baada ya kuwa wamepanga viwanja hawajaidhinisha kiwanja hata kimoja mpaka leo. Sasa hii inasikitisha kwamba sioni kama tunaliona hili ni tatizo kote. Mimi niombe sana ofisi ya Rais TAMISEMI, sheria ya mipango miji, sheria namba 8 ya 2007 inataja kabisa kwamba mamlaka za upangaji ni halmashauri zetu, lakini hazipangi, hazitengi budget. Pesa wanayopewa pia bado hawakamilishi kile ambacho kinakuwa kimekusudiwa. Sasa halmashauri 21 hizi 23 ambazo zimepata pesa zina malengo ya viwanja kupanga, lakini hawajaidhinisha. Maanake kama hujaidhinisha huwezi kuuza kiwanja hata kimoja. Ile pesa sasa leo ni mwezi wa miezi 6 almost inakwisha, ambapo wanatakiwa kuanza kurejesha mkopo, hawajauza kiwanja hata kimoja, hawajaidhinisha kiwanja hata kimoja. Sasa tuseme, are we serious? Kwa sababu hata kama Mheshimiwa Rais angetoa pesa namna gani, wanaopewa wenyewe hawaoni umuhimu wa kuzitumia pesa hizi na kuweza kuondoa changamoto iliyopo. Niombe sana ofisi ya Rais TAMISEMI tusaidiane katika kuhakikisha takwa la kisheria la mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri zinatekelezwa katika halmashauri zetu zote. Tutawapa orodha kamili ya halmashauri ambazo zimepewa pesa, zimepanga viwanja, hazijaidhinisha na hazijauza kiwanja hata kimoja. Tutawapa hiyo orodha, mtusaidie. Na naibu waziri atakapokuwa anazungukia, mbali na kuangalia tu pesa zilivyotumika, basi kwa wale ambao wameshindwa tuombe zirejeshwe tu ili tuwape halmashauri ambazo ziko tayari. Hakuna sababu ya kuwapa kama hawako tayari kuzitumia. Wameleta maandiko yao vizuri, tumeyapokea, lakini kwenye matumizi inashindikana. Kwa vipi? Kwa kweli hili mimi linanisikitisha kama waziri mwenye dhamana, kwa sababu tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais kutaka kukwamua sekta hii zinaangushwa na wenzetu ambao ndio mamlaka za upangaji. Hapa hatuchongeani, lakini tunataka kuweka msimamo vizuri kuweza kujua hiki ambacho Mheshimiwa Rais anakitoa tunakitendea haki au tunataka tu tupewe pesa alafu mwisho wa siku haileti matunda. Niombe sana, takupa orodha hii na mtaiona, tusaidiane kuona namna gani tunaweza kufanya kazi hii. Nitoe rai tu kwa halmashauri zote ambazo zimekopa kuhakikisha zinakamilisha miradi yake kwa wakati na ndani ya mkataba. Na sasa hivi wote wako nje ya mkataba. Ni wachache waliomaliza na wamerejesha mikopo yao, lakini wengine bado. Pamoja na changamoto hizo ambazo zinajitokeza, kuna mafanikio kadhaa ambayo yamepatikana katika zoezi hili. Tumeweza kupanga, kupima na kumilikisha viwanja 224,318 katika halmashauri ambazo tumezitaja hizo halmashauri 79. Lakini pia kuwezesha kuongeza usalama wa miliki, kwa sababu tunasema usipomilikisha mtu manake pia usalama wa miliki yake hauko vizuri sana. Lakini tumeweza kupanga miji yetu vizuri. Unapokuwa umepima, umepanga na kumilikisha, walau tunakuwa na ile miji salama. Lakini tuna miji yetu mingine ambayo imejengwa kiholela, na ndio maana tulikuwa na zoezi la urasimishaji. Na zoezi la urasimishaji ilikuwa ni program ya miaka 10. Linakwenda kuisha 2023. Taomba tu tupate fursa TAMISEMI pamoja na wizara yangu tuweze kukaa tuone tunafanyaje katika mwaka mmoja ambao umebaki wa programu hii ya kurasimisha, kwa sababu tunavyoendelea kuachia ujenzi holela unaendelea, miji yetu haiwi salama sana na haiwi mizuri, kwa sababu katika upangaji tunapanga kwa kuwafuata walivyokaa. Unaporasimisha maanake unamfuata jinsi alivyokaa, kwa hiyo miji inakuwa haipendezi. Tuone sasa, kwa sababu tulishakaribisha wenzetu wa mabenki, tuone jinsi gani tuta fast track zoezi hili walau tumalize kama ambavyo programu ilikuwa imetajwa. Hii itatusaidia sana kuona tunakuwa na miji yetu ambayo ni nadhifu na iliyopangwa. Lakini pia nitoe rai kwa mamlaka za upangaji. Kuna miji ambayo inakuwa kwa kasi, vimiji vinachipua haraka haraka. Siku zote wanarudia, anasema baba wa taifa marehemu Julius Kambarage Nyerere alipanga vijiji vya ujamaa, hapakuwa na sheria ya mipango miji. Lakini vijiji vile vimepangika, wametenga maeneo ya huduma, nyumba zao zimeachana vizuri, barabara zipo.
Basi tuone namna gani tunaweza tukaifikia hii miji inayokuwa haraka, basi tuwape ABC za namna za kupanga. Kabla haijatangazwa kuwa eneo la upangaji, basi wao wenyewe wajipange pale. Likija kuja kutangazwa, basi tunachokwenda ni kuwapimia tu na kuwamilikisha, na hatuendi kurasimisha. Vinginevyo tukiachia namna hii, urasimishaji utakuwa bado unaendelea, lakini tutajikuta tuna miji ambayo sio salama sana, kwa sababu namna ilivyopangika sivyo ambavyo inatakiwa kukaa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tutawezesha serikali kuongeza wigo wa mapato iwapo tutakuwa na kasi kubwa ya kupanga, kupima na kumilikisha. Na kama ambavyo mwenyekiti amezungumzia habari ya kudai, nadhani hili halmashauri wakilibeba kama ni jukumu lao itatusaidia. Haya mapato ni ya serikali, yanaenda mfuko mkuu wa serikali. Sasa tukisubiri kila wizara ikadai kodi yake, kidogo itakuwa ni shida. Lakini kama matangazo yanatoka pamoja, anayekwenda kulipa atajua hii ni ya ardhi, atakwenda kulipa kwa ofisi husika. Hii ni ya biashara, kama kawaida afisa biashara atakuwepo. Tukiyachukulia kama ni mambo ambayo ni ya pamoja ya kujenga serikali hii, tutajikuta tunakusanya mapato ya kutosha, lakini tukiwa na solidarity moja kuhakikisha kwamba pesa hizi zinazokusanywa zinakwenda kwenye mfuko mkuu wa serikali, na huko tunaenda kumwezesha Mheshimiwa Rais katika jukumu zima la kuhudumia taifa hili kwa shughuli mbalimbali ambazo ni za muhimu. Napenda kusisitiza tena kwa mara nyingine, fedha zinazotolewa katika halmashauri zilizokidhi vigezo, ikiwemo uwasilishaji wa maandiko ya miradi na upangaji na umilikishaji ardhi, ikionyesha utayari wa kazi hizo kwa kumilikisha wananchi wa maeneo hayo na pia kuwezesha serikali kukusanya mapato. Aidha, nimejulishwa pia uandaaji wa nyaraka za makubaliano ambayo yatasainiwa leo na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, katibu tawala na makatibu tawala wa mikoa ambao wamehusika hapa, wakurugenzi husika nao tayari imeandaliwa na sisi sote tutakuwa ni mashuhuda. Azma hii inalenga kuongeza kasi ya kupanga, kupima na kumilikisha ili kila kipande cha ardhi katika halmashauri zetu mbalimbali nchini ziweze kuhakikisha kwamba zinakuwa katika mpangilio ulio mzuri, lakini pia zinatumia mikopo ile kama ambavyo imetarajiwa. Narejea pia maelezo yangu kuwa fedha hizo za mkopo lazima zirejeshwe kwenye mfuko husika ambao tumepewa kwa kipindi hiki na Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kuziwezesha halmashauri nyingine kuweza kupata mkopo. Ukiweza kurejesha kwa wakati, manake halmashauri zingine pia zitapata, kwa sababu huu ni mzunguko ambao unakwenda kugusa halmashauri zetu zote. Utaratibu huu wa kuzikopesha halmashauri mbalimbali na kuzirejesha serikali kuu kwa ajili ya kukopesha halmashauri nyingine ni mzuri na ni endelevu. Napenda pia kutoa maelekezo yafuatayo kwa halmashauri zote nchini na mamlaka za upangaji. Jambo la kwanza, halmashauri zote ambazo hazijaidhinisha viwanja kama nilivyosema, wahakikishe wanaidhinisha viwanja vyao na kukamilisha zoezi hilo mara moja na kuanza mchakato wa umilikishaji na kurejesha mkopo. Tunawapa mwezi mmoja tu wawe wamekamilisha. La hawajakamilisha, Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI, itabidi tuombe pesa zile zirejeshwe na wewe waweze kupewa wengine. Haiwezekani miezi 6 mpaka 7 mtu hajaweza kuidhinisha viwanja na kuweza kuuza. Jambo la pili, halmashauri zote ambazo hazijarejesha zirejeshe mikopo hiyo ili kutoa fursa kwa halmashauri zingine kukopa. Lakini la tatu, halmashauri zetu zote nchini zihakikishe katika bajeti zake za mapato ya ndani basi wanatenga fedha kwa ajili ya zoezi hili la kupanga, kupima na kumilikisha. Yawezekana bajeti zimeshapita, tunaweza kuwa tumechelewa, lakini hili tulishalisema, nadhani wenye viti wanajua, na kama haikupitishwa katika maeneo yao basi itakuwa ni jambo lingine ambalo tena litakuwa limekiuka taratibu ambazo ni za kisheria. Hii itakuwa ni mojawapo ya kigezo cha kukopesha fedha kwa mwaka ujao. Mwaka unaokuja hatutakopesha pesa kwa halmashauri ambayo haina hata senti moja iliyotenga kwenye bajeti yake kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo tunahitaji sema kile kidogo ulicho nacho basi unaongezewa, lakini kama huna kabisa manake wewe huhitaji, si muhitaji. Lakini pia tuombe mamlaka za upangaji zitenge katika pesa zile za mauzo wanazopata, kwa sababu wanakuwa na faida. Faida inayotokana na uuzaji wa viwanja watenge kati ya asilimia 40 mpaka 60 ziweze kwenda kuwekezwa tena katika upimaji wa viwanja maeneo mengine.
Tunatambua sheria zipo kwa TAMISEMI ya kwamba wanatakiwa kutenga walau 60%, sasa hivi nadhani imefika 70% kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Sasa basi, na katika hizi pesa wanazochukua za ardhi, basi walau, kwa sababu ukiangalia wale wote waliofanya vizuri wameuza zaidi ya 100%, wengine wamekwenda mpaka 200% ya mapato waliopata kutokana na ile seed money waliopewa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba wakishauza basi wanachoweza kufanya kingine ni kutenga kati ya 40% mpaka 60% kutegemeana na namna watakavyoiona inafaa, lakini hapa kama wizara tutatoa mwongozo ili kuweza kuona ni jinsi gani pesa hizi, na wanapokwenda kukagua lazima tukute wamezitenga kwa ajili ya kuwekeza katika sekta ya ardhi. Wakiweza kufanya hivyo, kasi ya upimaji itaongezeka na itakuwa nzuri na hatutakuwa na kelele katika maeneo mengi. Jambo lingine ni kwamba halmashauri zizingatie masharti ya mkataba wa mkopo waliopewa iliyotolewa ili itumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Mabadiliko yoyote ya matumizi ya fedha au eneo la mradi yasifanyike kabla ya kupata idhini ya wizara. Hili tunalisisitiza kwa sababu tunayo historia nyuma huko waliopewa, wengine wakazipeleka katika miradi mbalimbali. Nadhani ofisi ya Rais TAMISEMI wanafahamu, ofisi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi tunafahamu. Umepewa pesa kwa ajili ya kuendeleza sekta ya ardhi. Sasa sio unapewa pesa unaenda kuwekeza kwenye maeneo mengine. Tukiweza kuzitumia kama ambavyo imekusudiwa, itatusaidia sana katika kuona ni jinsi gani tunaweza kuzitumia pesa hizi. Jambo lingine kwamba halmashauri zote zione uwezekano wa kuziwezesha ofisi za ardhi kwa kuzipatia vitendea kazi ili kuongeza ufanisi na utendaji. Aidha, mikoa na halmashauri ziongeze kasi ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Halmashauri nyingi zinakuwa hazina vitendea kazi. Sasa hazina vitendea kazi kwa sababu gani? Inaangaliwa wizara, wanasahau kwamba wao ni mamlaka, lakini haiwezekani inafika mahali hata kucommunicate tu, yani awasiliane na mteja anakuambia hana bando. Ukiangalia bando lenyewe ni la shilingi ngapi? Unachukua la mwanafunzi shilingi 35 kwa mwezi, unafanya mawasiliano ya kutosha. Lakini unakuta mtu amekaa hawezi kudai madeni, anakuambia hana bando. Alafu yuko ndani ya halmashauri, halmashauri yenyewe ni mamlaka za upangaji na pesa hii inaenda mfuko mkubwa wa serikali, lakini yote inaangaliwa. Sasa tukiweza kuyasimamia hayo vizuri, tutafanya kazi yetu vizuri bila shida na tutakuwa tumesaidia sana katika kuondoa changamoto hizi. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa wilaya na mikoa yetu kwa namna ambavyo wanashiriki katika utatuzi wa migogoro. Wamekuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kupunguza migogoro, kwa sababu pia mamlaka za kutenga maeneo ya utawala iko chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo unapokuta kuna mgogoro hapa na hapa, tunatarajia mtawala wa eneo lile awe wa kwanza kutatua kabla hata ya wizara haijafika. Kwa hiyo tunashukuru tunapata ushirikiano mzuri na mkubwa kutoka kwa wenzetu katika halmashauri zetu kote nchini, kwa maana ya wakuu wa wilaya wanafanya kazi yao vizuri na wakuu wa mikoa. Kwa mwaka wa fedha unaokuja tumetenga bajeti ya kutosha kuweza kuona ni jinsi gani tutasogeza. Haitakidhi, lakini tutasogeza. Mpaka sasa tulionayo yenye uhakika ni vijiji 50 kila mwaka, lakini tunajaribu kuangalia uwezekano kama tunaweza tukaongeza kasi hiyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba wakati huku tunapanga kupima na kumilikisha, lakini maeneo ya vijijini nako tunaweka mpango wa matumizi ya ardhi ili pia kuweko na matumizi mazuri. Na haya yote yatafanyika iwapo tutashirikiana vizuri. Naomba niseme tu, kikao hiki ni kikao ambacho wote tulioko hapa ni mashuhuda. Kile kinachokwenda kufanyika baada ya muda mfupi, wote tutakuwa ni mashuhuda, lakini kile kitakachokwenda kinyume na kile ambacho tunakitarajia, wote pia tutakuwa ni mashuhuda. Sasa ukijikuta eneo lako ndio umenyang'anywa, kidogo utajisikia mpweke sana, lakini ndio hali halisi ilivyo. Na mimi niombe sana wenzetu wa TAMISEMI katika hili tuwe wakali ili halmashauri zetu ziweze kufanya vizuri zaidi. Mwisho, kabla sijamaliza, niwakumbushe tu kwamba mwaka huu ni mwaka wa sensa. Tarehe 23 Agosti ni kipindi cha sensa. Tuendelee kukumbushana ili haya yote yafanyike. Tunapofanya shughuli zetu, basi tuweze kujua kuna sensa ya watu na makazi, na wizara yangu inawajibika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sensa ya makazi ya watu wetu, kuweza kuona ni jinsi gani tunazo nyumba ngapi, tuna watu wangapi, wenye hali gani, nyumba zao zina ubora upi, mahitaji yakoje, ili tuweze kujua idadi kamili ya wananchi tulionao, lakini na hali zao na namna wanavyokaa. Tumekuwa na takwimu zisizo sahihi katika kujua mahitaji ya majengo au mahitaji ya nyumba katika taifa hili. Nadhani sensa hii pia itakwenda kutuongoza vizuri. Tutajua idadi ya watu, tutajua idadi ya majengo tulionayo na hali zake, lakini tutajua pia uchumi wa watu na namna ambavyo wanaishi. Kwa hiyo tushiriki wote kuwa wahamasishaji wazuri ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kila ambacho anakwenda kulifanyia taifa hili. Ameshaonyesha njia, basi tunatakiwa kumsaidia. Baada ya kusema hayo tu niseme niko tayari sasa kushuhudia.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, dada yetu, mama yetu Dr. Angelina Mabula, Mheshimiwa sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi Dr. Kijazi, Naibu wa TAMISEMI, dada yetu, mama yetu Dr. Grace, wenye viti wangu wa kamati, maana mwenyekiti kataja kwa majina kabisa tunaodaiwa. Lakini nataka kukwambia mwenyekiti kwamba tutalipa. Chalinze haina shida hiyo. Chalinze ni moja ya halmashauri zinafanya vizuri sana na hata Dr. Grace anajua hilo, kwa hiyo hatuna mashaka nalo. Ndugu zangu wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, mamea na wote tuliopo katika hadhara hii ya leo, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri, nasimama hapa nikiwa nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini pia kutumia nafasi hii kukukaribisha wewe uzungumze na hadhara hii. Binafsi niendelee kukupongeza kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya, lakini kwa hakika ujasiri wako Mwenyezi Mungu anajua na hasa Mheshimiwa Rais anatambua kazi kubwa unaendelea kuifanya kumsaidia yeye kwanza katika eneo la ardhi, lakini pili kwa jinsi unavyotuongoza sisi kutimiza majukumu yetu kama wasaidizi wako ndani ya wizara hii yetu ya ardhi. Kwa hakika jana ulikuwa uko Sengerema ukitimiza majukumu yako, lakini leo hii umefika moja kwa moja toka airport, umeona uje ushiriki pamoja nasi katika jioni hii ya leo. Kwa kweli hii ni jambo la kupongezwa sana. Jamani, makofi kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu washiriki wa tukio la leo, mengi ya awali yameelezwa na ndugu Katibu Mkuu, lakini maelezo mazuri zaidi yametolewa na Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI, lakini maelezo mengine ya ziada yametolewa na waliotangulia kusema. Kwangu mimi yako maneno machache kabla sijapata nafasi ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, ningependa niyaseme mbele yenu. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu mnaotusikiliza hapa leo na wote washiriki, kwangu mimi binafsi, lakini kwa niaba ya wizara, tukio hili la leo ni alama nyingine ya utekelezaji wa majukumu, lakini pia usimamizi mzuri wa ilani unaofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi cha uongozi wake wa mwaka mmoja. Binafsi nitumie nafasi hii kwa niaba ya watendaji wote ndani ya wizara kuendelea kumshukuru, lakini pili kuendelea kusisitiza katika yale ambayo mwenyekiti amezungumza kwamba jamani, hizi hela tunapopewa basi tukumbuke kuzirudisha. La pili, pamoja na hilo ambalo tumelisema, lakini pia nataka nitoe taarifa tu kwamba kama alivyoeleza naibu katibu mkuu TAMISEMI kwamba baada ya matukio haya au baada ya bunge, natarajia kufanya ziara katika maeneo ya nchi yetu, na moja eneo ambalo na kwenda kuangalia ni utekelezaji wa fedha hizi ambazo zimekwisha tolewa. Fungu la kwanza lilipotolewa zilikwenda katika halmashauri nafikiri 55. Halmashauri zote zile ni sehemu ya wafaidikaji wa fedha hizi. Tutaanza na hao. Nyinyi wazee mnaochukua leo mwenye Meya Kigamboni, sitakuja Kigamboni. Tutakuja Kigamboni kwenye mambo mengine ya migogoro yetu ile. Lakini kwenye hili hatutaulizana leo. Lakini nataka nitoe taarifa tu na waandishi wa habari mtusaidie kwamba wale ambao wamekwisha pata hizi pesa au ambao wamekwisha faidika na fursa hizi, matarajio ya wizara kama ilivyoelezwa ni fedha hizi ziwe katika mzunguko. Kwa hiyo manake ni kwamba tunataraji tukienda katika hiyo Tukute maeneo yamekwisha pangwa na viwanja vimekwisha anza kuuzwa ili tuanze kuhesabu marejesho.
Mheshimiwa Angelina Mabula, Naibu Waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, wenye viti wa kamati zote mbili kabisa za muhimu, kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, lakini pia kamati ya serikali, kamati ya kudumu ya Bunge ya Serikali za Mitaa kwa maana ya usemi, katibu mkuu, viongozi wote mliopo, waalikwa wote, habarini za mchana. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukushukuru kwa tukio hili ambalo linatokea leo. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio wanufaika wakubwa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu fedha hizi zinapopelekwa, mipango inapoenda kupangwa ni ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatambua kwamba tayari kuna halmashauri ambazo zimeshafaidika na mradi huu ambao umetusaidia sana. Tuna halmashauri takriban 54 ambazo sasa hivi zinatekeleza zoezi hili. Na kama tunavyofahamu, zoezi hili umuhimu wake unatambulika. Wote tunajua kwamba kumekuwa kuna changamoto nyingi sana katika maeneo ya ardhi. Kwa hiyo tunajua kwamba tutakapokuwa tunapanga maeneo yetu vizuri na kugawa ardhi zetu vizuri ziweze kutumika, tutapunguza migogoro isiyokuwa na lazima ambayo imekuwa ikitusumbua sana wananchi kuwa na migogoro pale ambapo aidha wamevamia maeneo au maeneo yao yamevamiwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ardhi inapopangwa inaongezeka thamani. Kwa hiyo pia ni chanzo cha mapato kwa halmashauri zetu, kwa maana ya mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ardhi ambayo imepangwa ni fedha. Unaweza ukafanyia kitu chochote kile au hata ukaitumia kwa ajili ya kupata mkopo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo zoezi hili kwa sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI linakwenda kuwa pia chanzo cha mapato kwa mamlaka zetu za serikali za mitaa. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunatambua kwamba miji yetu na majiji yanatakiwa kupangika na kupendeza. Kwa hiyo hii pia kupanga ni sehemu mojawapo ya kupendezesha miji na majiji yetu ambayo mara nyingi watu wamekuwa wakikaa tu kiholela, lakini tuna imani kwamba tutakapopanga vizuri na kuweka matumizi mazuri ya ardhi, miji yetu pia itapangika, lakini pia itapambika. Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kukuhakikishia tu kwamba kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, jukumu letu kubwa litakuwa ni kusimamia, kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo zinatolewa zinatumika kwa makusudi ambayo yametarajiwa na si vinginevyo. Lakini pia tukuhakikishie kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutasimamia hii kazi iweze kumalizika kwa wakati, kwa sababu tunajua kwamba fedha zimetoka lakini zina kipindi maalum cha kutumika. Kwa hiyo tutasimamia kwamba halmashauri ambazo zitapata fedha hizi kupitia kwa makatibu tawala wa mikoa, zoezi hili liweze kutekelezwa na kukamilika kwa wakati. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, tunatambua kwamba fedha hii ni kama revolving fund, yani ni fedha ambayo inatakiwa uitumie alafu uirejeshe mwingine naye aweze kuchukua. Kwa hiyo tutasimamia pia kwamba fedha hii isipotee, waitumie, lakini wakishamaliza kutumia warejeshe ili halmashauri nyingine.